Wanabiashara wa mitumba wamepinga pendekezo la nyongeza ya ushuru ya asilimia 18 kuafikiana na kiwango cha Jumuiya ya Afrika Mashariki, wakisema bado wanakandamizwa na nyongeza ya hapo awali ya asilimia 16. Haya yanajiri wakati pendekezo la kuweka ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa zao limetolewa na kulemaza biashara zao. Wakizungumza jijini Nakuru, wanabiashara hao walielezea kwamba tayari biashara zao zimeathirika na gharama ya juu ya maisha iliyosababishwa na kushuka kwa thamani ya shilingi dhidi ya dola, bali na kupanda kwa ushuru wa petroli kutoka asilimia 8 hadi 16. Yamkini thamani ya shilingi imeshuka kwa asilimia 25 katika mwaka mmoja. Mwezi wa Agosti, waziri wa biashara Moses Kuria alidokeza kwamba watawasilisha mswada bungeni kupitisha ushuru wa asilimia 25 kwa marobota wa nguo za mitumba kutoka nje. Serikali inasema lengo lake ni kufufua sekta ya utengenezaji nguo humu nchini na kuinua viwanda vya kiasili.
Zamani mzigo ilikuwanga ni 18,000, but since sasa tax iongezwe tukapandishiwa to 28 to 30. Na pia sahii pia kupata mzigo pia ni ngumu.
Kama last year August unapata kulikuwa na bale, ulikuwa unachukua bale na 9000, but sasa it's almost 13,000. So unapata kuna an increment of almost 5000, 3000. Unapata hiyo 3000, wewe kama mwanabiashara huwezi pandishia customer wako bei, na customer wako ana expect ukue, yani una lower prices. So unapata in between huwezi jisustain kibiashara, na hiyo inaku affect. So you end up maybe going, it's survival for the fittest. Kama huwezi survive, itabidi umejitoa tu kwa biashara, na unapata saa kama umejitoa na maybe uko na familia, kuna watu unasomesha, kuna watu wanakutegemea. Hata mimi nalea kipaji una